Zile silaha za kiroho unazozifahamu kutokea kwenye maandiko, ishu yake kubwa ni kwa ajili ya kalenda za kiroho. Labda nazungumza, kuna aina mbili ya silaha za kiroho. Aina ya kwanza ni silaha za kuvaa, alafu aina ya pili ni silaha za kutwaa. Silaha za kuvaa ni silaha ambazo mtu anavaa, kwa mfano chepeo ya wokovu, viatu kwa ajili ya utayari, yale mavazi ya kivita ni mtu anakuwa amevaa. Lakini kuna silaha za kutwaa, za kubeba. Askari anapokuwa anaenda vitani, kuna silaha anazovaa na silaha anazobeba. Ile silaha inaitwa bulletproof, anavaa. Lile likofia li elementi lile lichepeo la wokovu lile likofia lile anavaa. Mavazi anavaa, ni silaha bado kwenye eneo la vita. Pia kuna viatu, viatu pia ni silaha kwenye vita, pia anavaa. Kwa kuna silaha ambazo anavaa, lakini kuna silaha ambazo anatwaa, anabeba. Zile magazine, bunduki anatwaa, kuki anatwaa, ngao anatwaa. Na mara nyingi sana silaha karibia zote, labda kasoro moja, za kuvaa kwa ajili ya kujilinda. Silaha karibia zote za kuvaa ni kwa ajili ya kujilinda, karibia zote kasoro labda moja. Na silaha karibia zote za kutwaa, za kubeba ni kwa ajili ya kushambulia. Kwa hiyo kwa maneno mengine unaweza ukasema silaha za kuvaa ni kwa ajili ya ulinzi, labda kasoro silaha moja, lakini silaha za kutwaa ni kwa ajili ya kushambulia, labda kasoro ile ngao ya imani. Ngao ni silaha inayotwaliwa, bebwa, lakini haivaliwi, lakini sio silaha ya kushambulia, ni silaha ya kujilinda. Kwa maana utakuja kugundua kwamba 99% ya silaha zote za kuvaa ni kwa ajili ya ulinzi na 99% silaha zote za kutwaa ni kwa ajili ya kushambulia.